Hilo jambo la kwanza. Mwaka huu hatujabahatisha kwenye usajili, tumefanya usajili wa kweli. Yaani kiukweli tumefurahi sana, mimi binafsi nimefurahi sana Khalid Aucho anachokifanya, nimefurahi sana. Ameingia Mukoko, ameonyesha kabisa namna gani anaweza kushirikiana na watu. Yaani leo Mukoko ameingia, lakini inaonekana kwamba na yeye anaweza kushirikiana na wenzie. Kiukubwa yani ni kwamba GSM ndio kila kitu. GSM ndio kila kitu. Hawa ndugu zetu mwaka huu labda wapite angani, labda wapite juu, lakini kwa hapa chini lazima wakae tu. Hata kama mechi inakuwa sasa hivi tumetoka uwanjani, wakija hapa wanakaa tena.
Yanga hii haiguswi.
Yani haiguswi, haiguswi kabisa, haiguswi. Na hapa wamekimbia kabisa, wamekimbia, hawawezi, wamekimbia. Angalia huyo mtoto Moroko, yani Tuisila Kisinda tumemsahau. Angalia Moroko huyo, Tuisila tumemsahau. Yaani tumemsahau kabisa. Yule Bangala, dada ongea wewe. Yule Bangala ni shida.
Kwa hiyo sasa hivi mna msemo sisi na wao lini?
Yaani sisi na wao tuko tofauti kabisa, sisi na wao.
Simba mechi hata kesho.
Dada, sasa hizi tumetoka kucheza.
Kwanza refa kamaliza mpira mapema huu, sio dakika 90 zile.
Hizo taa zisizimwe. Mechi iwekwe tena.
Kikosi kiko vizuri, timu iko sawa na tunashukuru mwamuzi kacheza fair play. Ila tuna hii salamu kwa ndugu zetu wale makolo. Mnaelewa, unapovunja benchi la ufundi unawaondoa wote. Leo umeondoa wazungu, umemwacha yule Matola na yule Mburundi mlala nje. Maana wale wanapokea mshahara mdogo tu, wale wazungu mshahara mkubwa wamewaondosha. Hii kazi ndio tunawapa salamu zaidi ya salamu.
Hamna kitu zaidi salamu.
Tunawapa salamu zaidi ya salamu. Bangala Aucho kapiga mtu mzima mko Kotonombe. Chari walisema sisi tunakata pumzi. Kama sisi tunakata pumzi leo wameona show.
Mwanzo mwisho.
Kwa hiyo ndugu zetu kazi wameiona. Naomba niulize tumanishi sisi na wao kwanza lini? Mimi nimechanganyikiwa.
Mwezi wa 12.
Mwezi wa 12. Mbona mbali?
Ndio alipopanga baba.
Kwa hiyo hivyo sisi tumeshtuka mchezo, wale wazungu wameondoshwa kina Gomez, wale mshahara mkubwa na Moka shaka pembeni. Anajua pale kuna ujanja ujanja.
Waambie tembeze bakuli. Wasona hivi. Sisi miaka mitatu mfululizo tulikuwa tunatembeza bakuli. Na wao.
Wao lini? Sisi na wao lini?
Mwezi wa 12.
Kwa hiyo wana Yanga, mashabiki wenzangu, tujeni kwa wingi.